Utukufu na heshima Bwana Yesu. Matendo yake ni ajabu, robosaka. Matendo yake ni makuu, wokovu wake ni wa ajabu. Ramesekeri karama mandi porobosekere maraka mandi sere bobokoria mandi sere boboshekeri bakoria rake ramanda masesekeke ramashaka robosaka. Maadui zetu, maadui zetu, Bwana ameondoa mikono mitupu, mapepo wote, mizimu wote, majini yote, kila uchawi na wachawi wote. Bwana Yesu ameondoa mikono mitupu, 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 mikono mitupu, mikono mitupu, mikono mitupu, mikono mitupu, mikono mitupu, wameambulia patupu, aboko kosata. Haleluya, haleluya. Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Kristo, wewe ni Mwokozi wetu. Tunakurudisha utukufu na heshima. Hey, ni mwaka wa udhihirisho, ni mwaka wa udhihirisho, ni mwaka wa udhihirisho, ni mwaka wa udhihirisho. Na Bwana unatudhihirisha katika ushindi, unatudhihirisha katika baraka, unatudhihirisha katika mafanikio. Robosaka mane roboshekeri makoka adui ibilisi ameangukia pua ramasheke tanako. Ni katika jina la Yesu na kutukuza Bwana wetu. Kila mwenye pumzi aseme amina. Amina. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante. Hebu mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa huyo. Mlete hapa huyo. Katu mwalete vurugu. Shetani amevurugwa. Anataka kuja kwangu, mwache. Mwache. Hebu mpe mic. Mpe mic. Mpe mic. Unataka nini? Unataka nini sema?
Anatesa mimi.
Eh?
Anatesa.
Anakutesa. Nani anakutesa?
Babu.
Babu. Anataka nini?
Anataka nipige uchawi.
Eh? Anataka nini? Anataka nini? Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kibabu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpe mic. Unataka nini? Sema unataka nini? Unataka nini? Eh? Hawezi kukaa hapa. Wewe nani? Wewe nani unayezungumza? Acha kelele, zungumza. Sema, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Nimekuja kumharibia mtoto maisha.
Wewe nani?
Babu.
Taja jina lako.
Babu yake.
Wewe nani?
Babu yake.
Unataka nini kwa huyu mtu?
Nataka nimharibie maisha.
Alafu iweje?
Asiolewe. Asiolewe maisha wangu.
Asiolewe. Sema vizuri.
Sitaki aolewe.
Utaki aolewe.
Ndio. Awe na mahusiano yoyote huyo.
Unataka afanye nini?
Akae hivyo hivyo.
Akae hivyo hivyo.
Ndio.
Wewe unaitwa babu, ulipataje wajukuu bila kuoa? Eh?
Sitaki awe na mtoto, sitaki.
Kwa nini utaki na mtoto?
Mimi mwenyewe nimetuma tu, sijui kwa sababu gani kasema hivi huyu.
Wewe nani unayezungumza?
Mimi nimetumwa, mimi skola nimetumwa. Na babu yake, na babu yake.
Shetani mwongo. Shetani mwongo na baba wa uongo. Haya. Kwa kazi ya msalaba umeharibiwa. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Na mfungua mtu huyu kutoka mikononi mwako.
Babu anataka aniue.
Na kunyang'anya mateka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Tuliongozwa na neno la Mungu katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Kwa wale wasiokuwepo unaweza ukaandika hiyo ikakusaidia. Tunaendelea na tukaona kwamba katika Wathesalonike ile sura ya pili na ya kwanza kwamba Bwana Yesu anatukuzwa katika sisi. Anatukuzwa katika sisi na anastaajabiwa katika sisi. Wanapotuona sisi wanamstaajabia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamstaajabia kwa nini? Kwa jinsi alivyotufanya. Kwa jinsi alivyotufanya, kwa jinsi alivyotukusudia na kwa jinsi alivyotufanya kupitia kazi takatifu, kazi ya kuheshimika, kazi ya msalaba wake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa twende Warumi sura ya 8, tutasoma mstari wa 29 na 30. Warumi 8, 29 na 30.
Warumi 8:29 na 30. Maana wale aliowajua tangu asili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende pamoja. Anasema wale aliowajua tangu asili.
Asili.
Asili maana yake ni tangu mwanzo. Mimi naweza kusema asili inaweza ikawa na maana zaidi ya mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Asili haina mwanzo. Asili haina mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Manake ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Manake yani kama wale aliowajua tangu asili, kabla ya kuwajua alikuwa anawajua. Yaani kabla ya mwanzo yeye alikuwa anafanyaje? Anawajua. Wale aliowajua tangu asili. Yaani Mungu amejikuta hivyo. Unanielewa? Yaani ama amejifanya hivyo, ama amejikuta hivyo, ama yuko hivyo. Kwamba tangu asili anafanyaje? Anawajua. Wale aliowajua tangu asili,
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Mwana wake.
Hello?
Hello.
Wale aliowajua tangu asili. Maana hii si wazo lililozuka katikati ya safari. Sio katika kutafakari kwa Mungu akasema ngoja nifanye hivi. Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Asili. Mwana wake.
Nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili.
Asili.
Na lengo la kuwachagua tangu asili ni ili hao waliojua tangu asili, aliwachagua ili awafananishe. Aliwachagua akawafananisha na mfano wa mwana wake mwenyewe Yesu Kristo, ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndugu wengi ni wale ambao aliwajua tangu asili na akawachagua tangu asili. Kwa kuwachagua tangu asili, lengo akawatenga. Haleluya, haleluya. Akawachagua, akawatenga, wafananishwe na mfano wa mwana wake mwenyewe, ili huyo mwana awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Na wale aliowachagua tangu asili,
Wale aliowachagua tangu asili, manake wale aliowajua tangu asili akawachagua.
hao akawaita,
Au baada ya kuwajua tangu asili na akawachagua tangu asili, akaamua kufanyaje?
kuwaita.
Kuwaita. Akaamua kufanyaje? Kuwaita.
Na wale aliowaita, hao akawahesabia
Na wale aliowaita au akawahesabia haki.
haki.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumesikia ushuhuda wa witi, eh? Kwa hujawahi kuroga mtu, hujawahi kuangia mtu, hujawahi kufanya kitu kama hicho, kwa mfano wote wa kitu kama hicho, lakini uliwahi kuzini, lakini uliwahi kuiba, lakini uliwahi kusengenya, lakini uliwahi kumsingizia mtu. Hauna tofauti na huyu aliyekuwa akiroga. Unapoingia katika Kristo unafanywa mtu mpya, unafutiwa makosa yako yote, unahesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki ni zaidi ya kusamehewa. Haki ni kuonekana kwamba hauna kosa lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Haki si kwamba tumekusamehe. Haki ni kwamba wewe umefanya vyema. Yaani kazi yako haina dosari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini si kwamba hatukufanya kazi zozote ambazo hazina dosari. Tulifanya dosari nyingi, lakini yeye mwenyewe aliyetujua tangu asili, akatuchagua tangu asili, akatuita tangu asili. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye ambaye ameamua kutuhesabia haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambiaje, shetani asikudanganye kwa jambo lolote. Asikudanganye kwa jambo lolote kwamba wewe hiki kitu huwezi, au kwamba hiki kitu huna sifa nacho. Sifa unayo kwa sababu Yesu Kristo ndiye sifa yako wewe. Umekwisha kufananishwa naye kwa roho wake na kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametenda maajabu. Unanielewa?
Amen.
Ametenda maajabu. Ni watu ambao tulikuwa hatufai, ni watu ambao tulikuwa hatustahili kukaribiwa. Mimi nakumbuka wakati huo nilikuwa najiona handsome boy, yaani ndio ujana. Nilikuwa navaa, hakuna mtu mwenye kapelo hapa. Mimi nilikuwa nikivaa kapelo huwezi kuona macho yangu. Nilikuwa nikivaa kapelo huwezi kuona macho yangu. Nilikuwa sitembei hivi, nilikuwa natembea hivi. Kwa sababu nikitembea hivi sioni mbele. Sioni mbele, kapelo imefunika macho. Kwa hiyo ili nione mbele nafanya hivi, natembea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa sina akili. Ni zaidi ya kurogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanamuuliza mke wangu, hivi huyu mume wako anachekaga? Hawajawahi kuona tabasamu langu. Sura ya buti. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nahofiwa. Hata wanaume walikuwa wananiogopa. Siku moja natembea Dar es Salaam baada ya kuokoka, nikakutana na daktari mmoja tulikuwa naye kule Moshi. Akasimama akaniangalia. Akaniuliza, hivi ni wewe au nakufananisha? Nikamwambia ni mimi. Akaniuliza, siku hizi unafanya kazi gani? Yule daktari ni Muislamu. Akaniuliza, siku hizi unafanya kazi gani? Nikamwambia nahubiri Injili. Akasema ndio maana. Nikamuuliza kwani vipi? Akasema umekuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe nilikuwa natisha, mimi sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana wewe ulikuwa mzuri, lakini mimi nilikuwa mbaya zaidi yako. Inawezekana wewe ulikuwa mzuri kuliko witi, lakini mimi nilikuwa mbaya kuliko witi. Bwana Yesu apewe Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atukuzwe huyo aliyenijua tangu asili, huyo aliyenichagua tangu asili, huyo aliyeniita tangu asili. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa amenifananisha na mwana wake mwenyewe Yesu Kristo. Mimi sikusulubiwa msalabani, lakini Yesu alisulubiwa kwa ajili yangu, na mimi kwa neema ya Mungu nimevaa kule kusulubiwa kwake, nikavaa kule kufufuka kwake, nikafanana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa kama alivyo ndivyo nilivyo na mimi. Haleluya. Watu wanafunga fikra za watu wasielewe neno la Mungu, wasielewe habari njema za Yesu Kristo. Kwa nini? Wanajua hawa watu wakielewa habari za Yesu Kristo watakuwa wamejua habari zao wenyewe, lakini wakijua habari zao wenyewe sitawapata tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua kabisa ukijua habari za Yesu huzuni itakoma, kuugua kutakoma, misiba itakoma. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki ikome, na sasa imekoma kwa jina la Yesu Kristo. Unajua, ngoja nikwambie, nilimuuliza Witi kwamba Witi, wewe tunapokuwa kanisani, tunapoomba, wewe unakuwa wapi? Akasema nakuwa nje. Nakuwa nje na vikosi vyako. Niambie, mbona wakati wa kusifu na kuabudu unaonekana kama unabubujika? Na mimi nakufuatiliaga sana, nakuja kusikiliza kujua unazungumza nini, na unakuwa unazungumza maneno ya kumsifu Mungu. Hebu niambie inakuwaje? Akasema yale yanakuwa ni maigizo. Unanielewa? Wako kwenye mission. Shetani amejipanga. Anaigiza, utafikiri huyu mtu yuko rohoni sana, lakini kumbe ule mwili uko pale, unataja Mungu wakati Mungu haumjui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu mwenyewe yuko kazini anapingana huyo Mungu. Na ndio maana lazima uwe rohoni. Na ndio maana hayo mambo si ya kuyachezea. Lazima uwe serious. Lazima uwe serious. Ndipo Bwana Yesu akasema, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni akashuka. Niambie, hivi mtu akitoka kule mbinguni kule, kuna watu ajabu. Yaani sio maneno unatamka. Unanielewa? Ni kitu unapokea. Sio maneno unatamka. Sasa kama unatamka maneno tu utakuwa umepata hasara. Lakini watu ni wakati wa kupokea. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema katika Injili ya Yohana kwamba kama vile Baba alivyonipeleka mimi nami nawapeleka ninyi. Maana yake nini? Ni kwamba kama vile ulivyotumwa na Baba yetu wa mbinguni, kwa maana umesema baba yako ni baba yangu mimi. Kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyokutuma ndivyo na wewe pia ulivyonituma mimi. Na kwa sababu hiyo napokea wito wako, napokea utume ulioweka ndani yangu, ulioniitia. Napokea huu mwito mkuu na majukumu yake, na majukumu yake na uwajibikaji wake. Napokea kwa jina la Yesu. Fumba macho yako. Elekeze na apokee sasa kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Huo mwito mkuu na uwajibikaji wake. Kwa sababu imeandikwa, walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Hata kama wengine wameitwa lakini hawakuwa miongoni mwa wateule, wewe sio miongoni mwao. Wewe ni miongoni mwa wale walioitwa, ni miongoni mwa wateule. Pokea. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Asante, pokea. Ni halisi, ni halisi. Pokea. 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 Huo wito mkuu, huo mwito aliyekuitia Baba, pokea. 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 Pokea.
Watu wanapokea mambo ya ajabu. Pokea mambo ambayo hujawahi kuwaza kwamba yapo. Pokea. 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 Asante Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea. Katika jina la Yesu. Amen. Au wale aliowaita,
Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
akawaita, na baada ya kuwaita akafanyaje? Akawahesabia haki.
Haki.
Aliwaita, aliwachagua kwanza, kwanza aliwajua, alafu akawaita, na baada ya kuwaita akawahesabia haki, na baada ya kuhesabia haki akafanyaje?
Akawatukuza.
Akawatukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanyaje?
Akawatukuza.
Akawatukuza. Manake maisha ulioitiwa ni maisha ya utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ulioitiwa ni maisha ya utukufu. Ni maisha ya utukufu. Manake ni tofauti na maisha ulioishi mwanzo. Ni tofauti na maisha ulioishi ukiwa mikononi mwa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maisha ambayo ya kustaajabisha ulimwengu. Ni maisha ambayo wote wakuonao watamstajabia huyo aliyekufanya hivyo. Wanaojua historia yako wakikuona leo lazima wamstajabie huyo aliyekufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaokuona na wanaokujua lazima ujiulize. Ukisikia ushuhuda wa mchungaji Diki, ametoa ushuhuda wake mara kadhaa kwa kudonoa donoa. Wale wanaomjua, siku moja niko na mchungaji Diki, tuko kwenye gari, akakutana na mtu akasema, "Pastor, simama." Nikasimama. Akamwambia yule mtu, "Habari nzuri, wewe si fulani?" Akasema, "Hey, mimi ni fulani. Habari za siku nyingi." Nzuri. Bado uko kule? Eh. Asante. Tukaondoka. Alafu pastor akaniambia, "Huyu hajanifahamu." Hajafanyaje? Hajamfahamu. Kwa sababu gani? Sio yule ambaye historia ya zamani inamtambua. Yule anamjua huyu mtu kwa historia ya zamani. Sasa amekutana naye kama vile ameshuka kutoka nchi mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye hajawahi kumuona anastaajabu wewe ni nani? Hata kumfananisha ameshinda kumfananisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ametenda maajabu. Leo wale ambao wananijua mimi yule wa kale wakutana nami siku ya leo watasema Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Unanielewa? Kuna rafiki yangu mmoja, bahati nzuri yeye ni Muislamu. Mwingine Muislamu akasema zaidi ya kusikia na kuambiwa, tunaona mambo anayofanya na Kristo. Manake vile alivyo Kristo ndivyo Mungu alivyokusudia sisi tuwe. Na sio kwamba alikusudia tu akafanya na kila kitu takiwa kufanyika ili sisi tuwe kama Kristo alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alitujua tangu asili, akachagua tangu asili, akatuita tangu asili tufananishwe na mfano wa mwana wake mwenyewe, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na kama haitoshi, akaamua kututukuza baada ya kutuhesabia haki. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu katika Warumi 3 ile sura Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 inasema, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kumbe baada ya kuona kwamba tumepungukiwa na utukufu kwa sababu ya dhambi zetu, akaamua kumtoa mwanae ili kwa Yeye tutoke katika kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tuingie katika utukufu ambao tuliupoteza mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe Mungu ameamua kukutukuza. Ameamua kufanyaje? Kukutukuza. Lakini lazima wewe mwenyewe uamue kuishi hayo maisha ya utukufu. Usipoamua kuishi maisha ya utukufu, wa utukufu hauwezi kuonekana kwako. Hauwezi kuonekana kwako. Na utataabika kama watu wengine, utarogwa kama watu wengine, kwa sababu umechagua hayo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu. Ametupa utakatifu bila gharama yetu sisi. Utakatifu umenunuliwa kwa ajili yetu. Tumefananishwa naye kwa gharama yake mwenyewe. Wajibu wetu ni kukubali kufanana naye katika mambo yetu yote. Tunawezaje kufanana naye? Kwa kukubali vile alivyotufanya na kukataa vile alivyoviondoa kwetu, kukataa vile alivyotuzuilia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana neno hili tunalofundisha linahitaji ulipokee, uliamini na ulitende, ndipo litakapokuwa neno hai kwako, ndipo neno hilo litakapozaa matunda kwako. Lakini ukilipokea ukaliacha, utakuwa mtu yule yule, lakini mwenye maarifa mengi ya Mungu. Hoja sio maarifa mengi, lakini kama unayo machache unafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tufanyeje?
Baba, tuitwe wana wa Mungu,
Tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sasa anaposema ili kwamba tuitwe wana wa Mungu, amaanishi kwamba tuitwe tu wana wa Mungu. Ndio maana akasema na ndivyo tulivyo. Anaposema ndivyo tulivyo inamaanisha nini? Kwamba sisi ni wana wa Mungu.
wa Mungu
Na tangu aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake mwenyewe, yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
asili.
Na hapa anasema ni pendo la namna gani aliyotupa Baba ya kwamba tuitwe watoto, tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomwamini Yesu unakuwa mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na tukishampokea tunakuwa wana wa Mungu. Hatutafuti kuwa watoto wa Mungu, hatutafuti kuwa wana wa Mungu, bali sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwanza kama mwana wa Mungu lazima ujitambue katika majaribu yoyote, katika taabu yoyote, katika vitisho vyovyote, kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko wanavyomwamini Mungu. Lakini jiulize kama huyu Mungu ndiye aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, wakasafiri miaka 40. Tafakari, wakasafiri miaka 40, hawakubadilisha viatu wala viatu vyao havikuishi. Wewe unatumia kiatu miaka mingapi? Kinaisha soli. Unatumia miaka mingapi?
Miezi au miaka. Unaona hiki kiatu sio lishaanza kukatika, lakini ni kiatu ambacho kama ningekuwa nikivaa mfululizo sijakivaa hata miezi miwili, lakini kishaanza kufanyaje? Kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wao walisafiri miaka 40, viatu soli zao hazikuisha wala nguo zao hazikuchakaa. Japokuwa walikuwa wanatafuta maji ya kunywa, lakini hawajawahi kutafuta maji kwa ajili ya kufua nguo zao, maana hazikuchafuka. Hazikuchafuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama aliweza kuwatoa kule kote katika utumwa, akawaingiza katika nchi ya ahadi aliyowaahidia hawa watu, hata siku moja hatujawahi kusikia kwamba miongoni mwao kuna watu waliugua wakafa njiani. Waliokufa hawakufa kwa maradhi ya kuugua, walikufa kwa mapigo ambayo walipata kutokana na kutokuamini kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuwepo hata mtu mmoja aliyeugua. Maanake Bwana aliwakingia nini? Magonjwa na maradhi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndiye aliyemtoa mwanae afe msalabani ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki, tupate kuwa kama alivyo yeye. Leo hana malaria, hana kifaduro, hana kifua kikuu, hana Ebola. Yeye huko aliko hana corona wala dengua. Yeye huko aliko na hawezi kuugua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyo ndivyo tulivyo. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezi kumpata Kristo likaweza kukupata wewe. Unanielewa? Kwa sababu kama alivyo ndivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambiaga wachawi kama na utaalamu sana, ni wasipoteze muda kunitafuta mimi. Kwanza waende wakamloge huyu Yesu. Wakishaweza kumloga Yesu watanipata kirahisi. Unanielewa? Kwa sababu wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa nani? Kristo. Hakuna mtu anayevaa nguo ndani ya mwili. Nguo zote zinavaliwa nje ya mwili. Huwezi kupata mwili mpaka uchane nguo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo, ili wanipate mimi lazima nivue nguo ambaye ni Kristo, na hawawezi. Kwa sitaacha kulala usingizi kwa sababu ya wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika sitaacha kulala usingizi. Shetani huwezi kunificha. Haya. Ni hapa hapa nilikuwa na hapa hapa naangalia, alafu sio ni mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6.
Wakorinto wa pili 13:5 na 6.
Hiyo wote msome. Hiyo wote msome. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6. Wote ni Biblia fungua. Shetani kaharibiwa. Haya. Twende. Twende tusome moja kwa sauti moja. 1 2 3 twende. Wewe Wakorinto wa pili nikupote. Sura ya 13. Haya, 1 2 3 twende. Anasema jijaribuni wenyewe. Mjijaribu kwamba mjijaribu kama mmekuwa katika imani. Jithibitisheni Wenyewe. Sikia. Mimi naona kama mnasoma msomi kama mtu mmoja. Natamani. Jijaribuni wenyewe kama au kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni kwamba sisi tunaamini. Kwamba sisi tunaamini. Je, unaamini? Kweli unaamini? Anauliza, hawamjui kwamba huyu Yesu Kristo yuko ndani yenu? Yesu ndiye muamini amefanya nini kwako? Mtu unakuta na tabu, unamwambia habari za Yesu, huwezi kumthibitisha Yesu kwa maneno. Maana ufalme wa Mungu hauko katika maneno, bali uko katika nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye nguvu yuko ndani yako. Twende mama. Kumbe tunasoma wote. Tuendelee pale. Haya, tumeishia mstari wa 5. Wa 6, 1 2 3, twende. Haya, ngoja kwanza. Haya, wengine walikuwa hawajafungua bado. Ameshafungua. Mtasoma kwa sauti. 3, twende. Anasema lazima mjue, mnatakiwa kujua kwamba sisi hatukukataliwa. Na kama sisi hatukukataliwa, hata nyinyi ambao tumehubiri habari za Kristo hamjakataliwa. Kristo yuko ndani yenu. Jaribuni muone kwamba huyu Yesu aliyekufa kwa ajili yenu, Yesu huyu aliyemharibu Ibilisi, Yesu huyu aliyevunja kazi zote za Ibilisi, huyu Yesu ambaye alisema mimi ni mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, mimi ni Pasaka wenu na kwenda msalabani kwa ajili yenu, na nitakaposulubiwa pale msalabani, damu yangu kisha mwagika, basi nitakuwa nimeweka mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuwa nimeweka nini? Mpaka. Nitakuwa nimewatoa kwenye giza, nimewaingiza wapi? Kwenye nuru. Nitakuwa nimewatoa kwenye njaa, nimewaingiza kwenye shibe. Nitakuwa nimewatoa kwenye uhitaji, nimewaingiza kwenye utoshelevu. Nasema nitaweka mpaka. Katika mistari ninayosoma mara kwa mara, napoangalia kwa habari ya damu ya Pasaka, ni mstari wa Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapo lazima ninapozungumzia habari za Pasaka lazima niende hapo. Lazima niende hapo, lazima nitafakari hapo. Na ndio maana imani yetu hapa Sinagogi la Kristo tunaamini kwamba sisi tunaishi ng'ambo ya msalaba. Unanielewa? Sisi tuko ng'ambo ya msalaba. Msalaba ni mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Msalaba ni mateso. Msalaba wa Kristo ni daraja la kutoa kwenye dhambi na kutuingiza kwenye haki. Ni daraja la kutoa kwa shetani na kutuingiza kwa Mungu. Ni daraja la kutoa duniani na kutuingiza mbinguni. Ni daraja la kutoa kwenye mateso na kutuingiza kwenye raha. Kwa tunapopita pale kwenye msalaba, tunatoka kwenye mateso, tunaingia kwenye raha, kwenye furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatuwezi kujihesabu kwa sababu tumevuka kwa sababu ya msalaba, basi sisi tuko huku msalaba unakoanzia, tuko kule msalaba ulikotupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ulikotupeleka ndiko tuliko, wala sisi hatuko msalabani. Unanielewa? Pale msalabani ni adhabu. Walioko msalabani wanatumikia adhabu. Yesu aliangikwa msalabani kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumeshatoka msalabani kwa sababu Yesu Kristo alibeba msalaba wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetoka msalabani na tuko ng'ambo ya msalaba, kwenye matunda ya msalaba. Hatuko msalabani. Eti mtu asema msalaba wangu, msalaba wangu, msalaba wangu. Eti kwa sababu Bwana Yesu amesema mtu akitaka kunifuata atwike msalaba wake kila siku anifuate. Eti huu msalaba wangu, wewe beba msalaba wa magonjwa kwa sababu wewe unaweza kubeba huo, lakini mimi nitabeba msalaba wa afya njema, kwa sababu ule msalaba wa magonjwa uliondolewa na Yesu Kristo, akasema nimeshapigwa na nyinyi mmepona. Kwa hiyo msalaba ninaopokea ni ule wa kupona kwangu.
Kama huo siujui na wala sitaki kubeba, kwa sababu Bwana Yesu alishajua kwamba siwezi. Akasema, hey, wewe msalaba unaotaka kubeba huwezi, nakuja mimi master nibebe huo msalaba kwa ajili yako. Akaubeba. Baada ya kubeba huo msalaba akasema, sasa nakupa na wewe msalaba, ubebe msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alichosema msalaba wetu aliyosema, asema sala dua yangu na sala yangu nimwombayo Mungu ni ili kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi katika hekima yote na maarifa, ili mpate kuyajua, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi mpaka siku ya Kristo, hadi mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Yeye alibeba msalaba wa aibu, akanivalisha msalaba wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amenipa msalaba wa utukufu ili kila ninapopita niseme Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo. Na ndio maana siku zote napojikuta niko kwenye ugonjwa, napojikuta niko kwenye maradhi, nipojikuta kwenye mambo magumu, nakuta upinzani mwingi kwenye mwili na kwenye roho, nasema shetani, wewe ni mwongo. Saa imefika ya kuona mwana wa Mungu akitukuzwa kwenye mambo yangu yote. Eke masaka. Namwambiaga kwamba umekuja kwa hasara yako. Nasemaga kabisa, na hata sasa nasema chochote ambacho shetani anafanya kwako ni kwa hasara yake mwenyewe. Ni kwa hasara yake mwenyewe. Unatakiwa usiondoe macho yako kwa mfalme wetu, mwokozi wetu Yesu Kristo. Uzuri wako wote uko ndani yake, ubora wako wote uko ndani yake, heshima yako yote iko ndani yake, wema wako wote uko ndani yako, mafanikio yako na ushindi wako na baraka zako ziko ndani yake. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye anayefanya wachawi wasilale usingizi. Huyo Yesu Kristo anafanya wachawi wasilale usingizi. Wanahangaika kwenye nyumba yako usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta mbinu na namna ambazo wataweza kuangusha. Lakini yeye amesema katika ile Injili ya Yohana ile sura ya 10 ule mstari wa 36 mpaka wa 26 mpaka 30, anasema kondoo wangu waijua sauti yangu na wao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Na anasema hakuna mtu awezaye kuwapokonya mikononi mwangu, kwa sababu Baba aliyenikabidhi hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba. Anasema mimi na Baba tu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, mimi kama ni tunda liko juu ya mti nafaa kuliwa, sio kuliwa na shetani. Unanielewa? Mimi ni tunda ambalo ukila unapata uzima wa milele, kwa sababu yeye aliye uzima wa milele yuko ndani yangu. Na hapa natoa matunda ya Roho, hapa natoa matunda ya Roho. Na ukipokea matunda unapata uzima kwenye kazi yako, unapata uzima kwenye ndoa yako, unapata uzima kwenye afya yako, unapata uzima kwenye biashara yako, unapata uzima kwenye mambo yako yote. Mimi sio mtu wa kufisha, mimi sio mbigili, unanielewa? Mimi sio mbigili, na hata shetani hawezi kuniita mimi mbigili, unanielewa? Japokuwa hawezi kuniita tunda zuri, lakini shetani anahitaji, shetani ananiita mtu wa kutisha, unanielewa? Anajua kwamba mimi ni mtu wa kutisha, kwa sababu yeye wa kutisha yuko ndani yangu. Na ndio maana Bwana amesema shetani akiwaona lazima amachi, lazima akimbie, achanganye ngwara, lazima aondoke. Wewe sio mtu wa kukutana na shetani alafu ukaanza kutetemeka. No, sema no. Sema no. Najijua mwenye nguvu yuko ndani yangu. Kama alivyo ndivyo nilivyo, kama alivyo ndivyo nilivyo. Kwa jina la Yesu nimemharibu ibilisi. Sema nimemharibu, sema nimemharibu. Kilicholeta tabu kwa ibilisi ni alipogusa maisha yangu na wewe, ndicho kilicholeta tabu. Yesu Kristo alikuja kutukomboa mimi na wewe. Unanielewa? Alikuja kutoa kwenye mikono ya nani? Ya Ibilisi. Alikuja kulipa madeni yetu mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kilichomponza Ibilisi sio Yesu. Adui wa Ibilisi sio Yesu. Adui wa Ibilisi ni mimi na wewe.
Ndipo hasira yake ilipofura, ndipo hasira yake ilipofura, akasema kwa hili siwezi kunyamaza, kwa hili siwezi kutulia mbinguni, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Jovin, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Dickson, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Olympia, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Thomas, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Sara, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Edita, naamua kuziacha mbingu kwa ajili ya Mosi. Nashuka duniani nione shetani anafanya nini kwa watu wangu. Na hey. Unajua nini? Mungu alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu rafiki yangu, mimi naenda Sodoma, nataka nikaone kama huko Sodoma hicho kilio ninachokisikia huko Sodoma ni sawasawa na mambo yalivyo. Hicho kilio kinachokuja mbinguni kwangu ni kama mambo yalivyo huko Sodoma. Unasikia? Unasikia? Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana. Anasema na Ibrahimu rafiki yake, anasema nakwenda Sodoma. Unanielewa? Nakwenda Sodoma nisikie kilio cha watu wa Sodoma, kama au watu wa Sodoma mambo wanayofanya ni sawasawa na mambo yalivyo. Hiyo sauti unayosikia ni sawasawa na mambo yalivyo. Ndivyo Bwana Yesu alivyoziacha mbingu zake, akasema nasikia Dickson anateswa, nasikia Jovin anateswa, nasikia wanalia, nasikia wanalalamika kwa habari ya afya, kwa habari ya mifupa, kwa habari ya macho, kwa habari ya figo, kwa habari ya miguu, kwa habari ya huduma. Sasa nataka niende nione kama ninavyosikia ndivyo mambo yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipofika Sodoma akakuta mambo ndivyo yalivyo, akamwambia rafiki yake Lutu na familia yake, akamwambia tuondokeni, pisheni kwanza huo mji. Unanielewa? Akasema pisheni kwanza huo mji ili muone kwamba mimi nani. Ndivyo alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema akamwambia wale mama, msinilie mimi, msilie, msilie, msinilie mimi, mngejua mngefurahi. Subiri kidogo. Akaenda msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wakuu wa makuhani na wazee wa sheria wameshajua kwamba Yesu amekwisha kufa, na wanakula wanakunywa, akazipiga meza zao kwa kutoka kwa wafu, akatuweka huru. Na sasa tunashangilia, na sasa tunamtukuza, na sasa tunamuinua. Yesu wako
Wako
Makofi, makofi. Kwanza kuna michezo inaitwa mtoro, omtoro, wanaita omtoro. Mchezo ule wa mtoro unampa mtu nafasi ya kujitambulisha kwa watu wengine kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza katika hiyo shughuli ya mtoro, mchezo wa mtoro, unaweza unatoka huku, unatoka mahali unakimbia. Unatoka huko unakimbia, unaenda kwenye halaiki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwenye halaiki, unakimbia, unakuja huku umeshika mkuki, yani ni fimbo, lakini lengo la ile fimbo ule ni mkuki. Bwana Yesu apewe sifa. Unajifunga kitamaduni, alafu unakuja katikati ya watu mbele ya mkuu wa meza pale, unaruka ka ka, unatua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema natonya, maana yake nimetua, ndi mtale ndi mlilo, kwa sababu mimi ni simba, mimi ni moto. Unasikia? Yaani unajivuna, unatoa majigambo yako. Who are you? Kwamba wewe ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Huko ndo kunaitwa kwebuga. Unanielewa? Kujitambulisha kwamba yeye Kristo ni nani kwetu na sisi ndani yake ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ningeweza kuwapa tambo moja, lakini sasa yale matambo hapana. Hapana. Mnaweza mkacheka sana. Alafu adui akapata nafasi. Sasa tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Not, zingatia. Kama alivyo ndivyo ulivyo wewe ulimwenguni humu. Unanielewa? Haujapunguka hata chembe. Haujapunguka kwa lolote. Kama alivyo.
Kuwa mmekuwa wana wa Mungu. Kristo alimtuma Roho wake ndani yenu ili akiwa ndani yenu aweze kulia Aba. Unanielewa? Yaani lengo la kumtuma, kwa sababu hatukumjua Baba. Kristo amekuja, Roho wa Kristo amekuja ndani yetu ili tupate kunena kama yeye na kujitambua kama yeye. Tulikuwa hatuwezi kumuita Mungu Baba. Anasema lazima mseme Aba kwa huyo Roho aliye ndani yenu. Maana yake Baba, mwite Mungu Baba. Haleluya. Sema Mungu ni baba yangu. Muumba mbingu na nchi ni baba yangu. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Ndiye ambaye mimi ni uzao wake. Watu mpo? Sema huyo aliyeziumba mbingu na nchi ndo huyo mtu, ndo huyo Mungu anayeniita mwanangu. Ananiita mwanangu na mimi namuita baba. Ni baba yangu na ndivyo alivyo. Ni baba yangu na ndivyo alivyo. Anasema ni pendo la namna gani aliyotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na akasema ndivyo tulivyo. Na anaendelea kusema wapenzi, mstari wa pili, wapenzi sasa tu wana wa, nimeshaona waraka wa kwanza wana sura ya 3, niko mstari wa pili. Anasema wapenzi sasa tu wana wa, hebu soma hapo, soma haraka.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Wa pili, wapenzi
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
sasa tu wana wa, anasema wapenzi sasa tu wana wa,
Wa Mungu. Mungu.
sio kesho tutakuwa au sio tunakuwa, sasa tu wana wa Mungu.
Mungu. Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema japokuwa hatuoni kama sisi ni wana wa Mungu kwa jinsi ya mwili, lakini tunachojua ni kwamba atakapodhihirika ndipo tutakapofanana naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakapomuona Kristo, utakapomuona Kristo ndipo utakapojua kwamba yote aliyofanya aliyafanya kwa ajili yangu.
Amen.
Yote aliyopitia alipitia kwa ajili yangu. Mambo yote niliyokuwa natafuta, kumbe huyu Bwana alishatabikia kwa ajili yangu. Yako yananisubiri. Nilishindwa tu kumwamini kwa ili nipokee niliishi. Nilishindwa kumwamini kwa ili nipokee na kutembea ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema kama alivyo yeye ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna maisha ambayo hajatabikiwa naye, ambaye hajafanyiwa kazi na msalaba. Hayo maisha hatuna. Na ndio maana kwa kulijua hilo Bwana Yesu akasema katika Injili ya Yohana sura 15 ule mstari wa 5, akasema bila mimi ninyi hamfanyeje? Hamwezi neno lolote. Bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa sababu alijua mambo yetu yote yako ndani yake. Mambo yetu yote tumeshaweza katika yeye. Anasema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Msisubutu kwenda nje yangu. Bila mimi ninyi hamwezi lolote. Kaeni ndani yangu. Kukaa ndani yangu ndiko kutakakowezesha nyinyi kupata chochote mnachotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kukaa kwenu ndani yangu ndiko kutakachowawezesha kupata chochote mnachotaka. Bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Maana anasema nguvu zenu ziko ndani yangu, kuona sahihi kwenu kuko ndani yangu, kutambua sahihi kwenu kuko ndani yangu, ushindi wenu uko ndani yangu, hekima yenu iko ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Njia yenu ni mimi, piteni kwangu raboshata. Anasema piteni kwangu ramaseke. Alafu anze kutembea ndani yake. Uanze kutembea ndani yake. Uanze kutembea, tembea ndani yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wapenzi, ngoja nikwambie, Mungu ametupa Tuheshimisha kwa jinsi ambavyo akili ya kibinadamu haiwezi kupata usahihi wa heshima tuliyopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hekima ya kibinadamu haiwezi kueleza heshima ambayo Mungu ametupa katika Kristo kwa utimilifu wake. Ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Na ndio maana akasema tunajua kwa sehemu na tunatoa unabii kwa sehemu. Kwa nini? Kwa sababu ukuu aliokusudia kwetu ni mkuu kuliko akili ya kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tutakapokwenda mbinguni siku hiyo tutaanza kustaajabiana, lakini anachotaka yeye ni watu waanze kumstaajabia leo kwenye maisha yako, leo kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana. Kama alivyo ndivyo ulivyo na wewe. Kama usifanye ili mradi laula, be serious. Mtazame usoni, mweleze na uhakikishe kwamba hilo neno unalomweleza linatua ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama asipokuangalia, lakini moyo utasikia. Unasikia? Hata kama hataki, lakini lazima shoti ya hiyo nguvu ya hilo neno ikite mahali pake, iharibu simu zote za adui. Tazama jirani yako, mwambie kama alivyo ndivyo ulivyo. Hautakiwi kujitahidi kuwa kama alivyo, kwa sababu tayari ameshakufanya kama alivyo. Kama alivyo ndivyo ulivyo, utake usitake, kama alivyo ndivyo ulivyo. Hii ni hali yako, hii ni asili yako, kwa sababu lazima ujue na ufahamu kwamba alikujua tangu asili kwamba ndivyo ulivyo. Alikutambua tangu asili kwamba uwe kama alivyo. Alikuhesabia haki, akaondoa vikwazo vyote vya kukuzuia kama alivyo. Umehesabiwa haki kwamba kama alivyo ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Utukufu wote aliyoutaabikia alikupa wewe. Ndio maana akasema, Baba yangu, utukufu ulionipa umewapa na wao, umewapa na wao, umewapa na wao. Kama ulivyo ndivyo ulivyo. Amen. Shangilia Bwana. Namwambiaga, ngoja nikwambie, usije ukajipima na shetani hata siku moja. Shetani hata chembe ya nguvu ya kulinganishwa na wewe, kwa sababu hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya waovu, amekuwa nguvu zetu. Unanielewa? Yeye ndiye nguvu zetu. Na anasema kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kuanzia leo mjitambue kwamba Kristo ndiye nguvu zenu. Kwa yeyote atakayekuja anataka kupambana na wewe, muulize kwanza. Mwambie uko serious? Unataka kupambana na mimi? Nakwambia niko serious. Muulize hata kama hujui kilugha au kile cha kwetu. Mwambie are you sure? Atasema yes, I'm sure. Mwambie njoo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa nini nacheka? Kwa sababu shetani hakujui. Usione anashambulia, hakujui. Hata mimi hanijui. Kama wangetujua sisi ama kama wangemjua Kristo wasingemsulubisha. Haya yote yanawapata kwa sababu ya makosa yao ya kumsulubisha. Wanatafuta namna ya kufuta makosa yao, wanashindwa. Lakini wameshafanya kosa kumsulubisha Bwana wa utukufu. Wamemsulubisha Bwana wa utukufu, ametuingiza katika utukufu. Tumetukuka. Haleluya. Kwa hiyo nawe hawezi kujiokoa mikononi mwetu. Hawawezi kujiokoa. Hawawezi, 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 hawawezi.
Fanya hivi. Na mkono wa kuume, fanya hivi. Fanya hivi. Ushajua nataka kufanya. Usijifunge nguo. Fanya hivi. Sema Yesu, mwana wa Mungu. Yesu, mwana wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu. Uniangalie sasa. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, nakupenda. I love you. Ngikukundi. Ngikukundi. Ninkwenda. Nakupenda. Nakupenda. Sema